Haya, afueni za haraka kwa wale wote waliopata majeraha. Tukisonga mbele ni kwamba yamkini watu 11 walifariki kwenye ajali mbaya ya barabara iliyohusisha matatu aina ya Toyota inayomilikiwa na chama cha ushirika cha Narok Safaris katika eneo la Ratili kwenye barabara ya Narok Bomet. Polisi katika kaunti ya Narok wamesema ajali hiyo ilitokea baada ya gurudumu la matatu hiyo iliyokuwa ikielekea kaunti ya Bomet kutoka Narok kupasuka na kusababisha dereva wa gari hilo kushindwa kulidhibiti. Gari hilo lilibingiria na kusababisha vifo vya watu 8 papo hapo.
Tulipanda kitu kaa saa 6 hivi and then unfortunately tukafika Narok and then gari ikasimama for like 2 hours.
Nicholas Rono ni miongoni mwa manusura wa ajali ya barabarani katika eneo la Ratili, kaunti ya Narok, ambayo kufikia sasa imesababisha vifo vya watu 11.
Kwa tumejaa ndani, lakini driver ya second vehicle ilikataa, then ilibidi tu tuconnectiwe na ingine. So on the process tukikuja, si tulikuja right from Nairobi vizuri sana, but unfortunately tukitoka Narok, right from Narok tukielekea zetu kwetu kule sasa, gari ika roll na ikaanguka.
Kwa mujibu wa polisi katika kaunti ya Narok, ajali hiyo ilitokea siku ya Jumamosi jioni mida ya saa 1 usiku katika eneo la Ratili katika barabara yenye shughuli nyingi ya Narok Bomet baada ya gurudumu la matatu kupasuka.
Gari driver alipoteza mwelekeo na akaanza kuyumbayumba, ndipo gari likaanguka, watu wakaumia.
Juhudi za dereva wa matatu hiyo za kulidhibiti gari hilo hazikufua dafu, kwani gari hilo lilibingiria mara kadhaa.
Ombi langu ni madereva wawe waangalifu wakiwa njiani, na pia wazuie kubeba watu wengi.
Miili ya waliofariki ilipelekwa katika makafani ya hospitali ya matibabu maalum ya kaunti hiyo kuhifadhiwa ikisubiri kutambuliwa. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.